Wa kwa kweli lisemwalo lipo na kama halipo laja. Rais Ruto amwaga mtama kwenye kuku wengi kwa kusema alimnyamazisha Atwoli.
Wakati nimefika ofisini wiki moja peke yake nikaita Atwoli. Kana Atwoli kuja. So unajua mimi sasa ndio kusema.
Asante sana mpenzi mtazamaji, jina langu ni Washington Mwage.
Ambia wewe. Yaani unatusumbua Kenya hii kwame kwa shilingi 200.
Hii ni baada ya kuapishwa kuwa rais wa Kenya, akamuita Atwoli na kuongea na yeye na kumwambia yeye ndiyo kusema.
Dunia ingine inasonga. Imagine mpaka watu wa Tanzania, NSSF ya Tanzania imekuja kujenga nyumba hapa Hill, hapo Nairobi, ghorofa 27. Kwa sababu wako na pesa nyingi kuliko sisi Kenya. Sisi tumekwama kwa shilingi 200. Nikamwambia Atwoli hiyo mchezo wachana naye.
Atwoli hakuwa na jingine ila kusalimu amri na kukubaliana na matakwa ya Rais Ruto kuhusu NSSF kuongezwa.
Atwoli akaona mambo si hivyo. Tukaenda tukapangana, kesi ikatoka kotini,
Alitani kwa kusema alimkazia macho Atwoli na kuwa mkali, ambapo Atwoli ilibidi atoe kesi kotini na kusalimu amri.
tukarudi kwa mtandao mzuri. Leo nataka niwapatie habari. Leo mimi nataka niwapatie habari. Mnasikia?
Alikuwa akiongea kwenye kaunti ya Nyeri alikokutana na viongozi wa UDA mashinani.
Mnasikia? From independence mpaka 2023 tulikuwa tumekusanya 320 billion, 312 actually billion pale kwa NSSF. 312 billion
Tuko ange kukuletea yote yanayojiri kwenye matukio yote yanayofanyika hapa na nje ya nje masaa 24. Na iwapo huja subscribe, tafadhali subscribe ili uwe wa kwanza kupata notification punde habari zinapotokea.
from 1960 mpaka 2023. Lakini in 2 years, miaka miwili, ile 312 saa hii ni 670 billion. Miaka ngapi? Miaka mbili peke yake tumedouble pesa tumekusanya for 60 years. We have doubled it in 2 years. Kufikia next year 2027 itakuwa 1 trillion. Mnanielewa? Mniambie, in 10 years tutakuwa na pesa ngapi pale? We will have trillions. Na unajua ni kwa nini hii pesa tunaenda kukopa China? Ni kwa sababu China they save 55% of their GDP. Sisi tunakula pesa yetu yote tunabakisha 200. Alafu tunatoka hapa tunaenda kukopa pesa ya China. Alafu China tunaanza kulipa China. Saa hizi wakati nimechukua nafasi tunalipa $1 billion every year China. Yaani unaona ile ujinga iko hii dunia. Yaani pesa yako yote unakula. Unaenda kukopa ya mtu mwingine. Huyo anakulipisha interest, unamfanyia kazi mpaka unakuwa maskini. Anyway, so sikizeni. Sikizeni. Mimi nimeenda China, nimetafuta huyo mtu ya China nikamwambia please. Kaketi chini na rais wa China. Nitawaambia vile tulikubaliana. Leo mimi nasimama mbele yenu, nataka niwaeleze. Miaka 10 ijayo Kenya hii hatutakuwa tunakopa pesa ya watu wengine. Tutakuwa na pesa yetu. Hata tukihitaji pesa ya barabara tutakuwa tunaenda hapo NSSF, tunakopa pesa yao, tulipa interest 5%. Hata hiyo 5% haiendi nchi nyingine, inabaki hapa Kenya, inaenda kwa wale watu wako savers. That is how we grow a nation. Hivyo ndivyo nchi inabadilika. Hauwezi kubadilisha nchi kwa kuwa mjinga wa kwenda kukopa madeni. You build your own savings. You build your own reserves. And that is what we didn't do. Kwa sababu gani? Makelele ya siasa.
Kortini. Kama mimi singekazia macho huyu Atwoli, tungekuwa tumedouble hii pesa ya NSSF saa hii. Si tungekuwa bado tunang'ethia tu na kuzunguka zunguka hapo. So I am telling you, ndio muamini ya kwamba tunaweza kubadilisha Kenya. Na sisemi kwa sababu ya uchaguzi inakuja, hapana, hiyo uchaguzi nyinyi mtaamua. Lakini lazima tubadilishe nchi yetu. And it is possible. We don't need to do any miracles. We just need to do the right things. Na Kenya itabadilika. Neguo kana tiguo. Mnanielewa? That is it. Na mimi nazungumza na nyinyi kama viongozi na kama Wakenya. Tuelewane ili tuweze kubadilisha taifa letu.
Asante sana kwa kuwa mtazamaji bora, na wewe ni wa maana sana, na siku moja itajipa. Iwapo huja subscribe, tafadhali finya, bonyeza hiyo subscription button hapo chini, na utakuwa wa kwanza kupata habari punde zinapotokea. Hadi wakati mwingine, jina langu ni Washington Mwage.